Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hivyo hivyo, endelea, pambana mwanangu, pambana vyovyote vile mwanangu. Oh, Domi, Domi wangu.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari, nami naitwa Juma Idi Bangla. Mtoto mwenye umri wa miezi 6 amefariki baada ya kubakwa na baba yake mzazi huko katika jiji la Dodoma, maeneo ya Mbuyuni, kata ya Kizota. Bibi wa marehemu Elizabeth Sudai akielezea tukio hilo amesema baba huyo alimgongea usiku na kumuita amchukue mtoto, na alipotoka nje alikuta mtoto amelazwa chini ya mlango akiwa haonyeshi kuwa yu hai.
Mimi nilikuwa nimelala, ilikuwa muda wa saa 3 nikaitwa, nilikuwa nimelala kwamba mama, nikaitika tu haraka haraka, mama, huyo mjukuu wako huyo hapo. Mimi nikatoka. Nilivyotoka ndo nikakuta huyo mtoto kamlaza hapo kizingitini. Nimwangalie yeye aliyemleta huyo mtoto, nikaangaza nikaangaza, sijampata. Ikabidi nije nirudi hapo kwa mtoto nikamnyanyua. Nilivyomnyanyua mtoto nikakuta mtoto tu kalegea, kila ukimtikisa hatikisiki vizuri, nikalegea tu. Nikabidi tena nimrudishe mtoto pale pale kwenye kizingiti. Nilivyotoka hapo ikabidi nitafute majirani.
Tukawa tunapiga tu story story, wao watoto wengine wakawa ndani na huyo mtoto aliyofariki akawa ndani, wakawa wanacheza ndani, sisi tunafanya tupo huku nje tunapiga story, tulikuwa tu watu kibao. Tunapiga story, tunapiga story. Mjomba naye akaa kashafanya kasharudi hapo. Mama sasa akaa tu anasema huyu baba Domi huyu asije akamtoa mwanangu figo bure huyu. Haya, tumekaa kaa pale sasa. Mimi akati mama anaongea hivyo, mjomba akaa ni kama vile anachungulia fulani hivi. Mimi nikaa nambonyeza dadangu huyu mkubwa, nikaa nambonyeza hivi ili amwangalie ba mdogo kule mlangoni. Nilivyotoka hapo nikasema ngoja niingie ndani. Nikaingia hivi ndani na penyewe hivi panzia, akashtuka yani, akajifanya kama vile anaangalia nini, anaangalia TV.
Kwa tukio hili kwa kama majirani sisi tumeumia sana. Tunaanza kuogopa hata kuwaachia waume zetu watoto wakiwa ndani. Kwa hiyo tumeumia sana kwa hili kwa kweli.
Mama, unaiambia vipi, unaiambia nini serikali?
Kwa kweli serikali, kama watu hawa waliofanya matukio kama haya, serikali tunaomba ichukue mkondo wake kweli watu hawa. Kama ni kuuawa na wenyewe wauawe hawa wanaume wanaofanya vitendo kama hivi.
Kama raia nimeumizwa na nimesikitishwa mno kutokana na tukio hili la mtoto wa miezi 6 kufanyiwa ukatili wa namna hii. Hii haileti maana nzuri katika jamii na haipendezi katika jamii. Haya maswala jamani, ndugu zangu, kama tumefikia huku jamani, tunabudi kumuomba Mungu. Kila mwanadamu afanye sala kwa ibada yake kutokana na sala yake na dini yake.
Jana majira ya saa 3 usiku alikuja bibi akiwa kamshika mjukuu wake. Ameniletea, anasema kwamba amewekewa na mkwe yake mlangoni. Ameitwa akamwambia njoo mchukue mjukuu wako, akamwekea mlangoni chini. Baada ya hapo kumchukua mtoto akawa hamuelewi kwa sababu haemi wala hatikisiki, ndo akaamua kufika kwangu na kumleta kwangu mimi balozi. Baada ya kumleta, nilipomwangalia nikaona kwamba hana ufahamu wote, hatikisiki na wala hakuna mawasiliano yoyote katika mwili wake. Baada ya hapo nikampigia polisi kata. Mpigia polisi kata akasema tuchukue usafiri kumpeleka mtoto kituo cha polisi Central.
Mwenyekiti wa shina mtaa wa Mbuyuni Tausi Rashid amesema baada ya mtoto huyo kufikishwa kwake alimtafuta mama wa mtoto, ndipo akaeleza baba huyo alikuwa akicheza na mtoto huyo na kuondoka naye muda wa saa 1 usiku. Hakurejea hadi muda huo alioenda kwa balozi. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi akitoa taarifa hiyo Amesema mtuhumiwa ambaye ni baba wa mtoto ameshakamatwa na jeshi hilo linaendelea na uchunguzi zaidi.
Kweli amefariki alivyofikishwa kwa ajili ya matibabu.
Ndio.
Mtuhumiwa tumeshamkamata na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea.
Mtazamaji, kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia PMTV habari na kujua nini ambacho kinaendelea baada ya mzazi huyo ama baba huyo kufikishwa mikononi mwa jeshi la polisi. Kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet hivi sasa endelea kucheza katika draw zake za Royal Win Plus pamoja na Super Royal Sports ambazo utajishindia magari pamoja na fedha taslim. Jisajili hivi sasa na eneo la promo code andika PMTV ili uweze kujiongezea nafasi zaidi za kushinda hayo magari pamoja na fedha kede wa kede. Jina langu ni Juma Idi Bangila, mpaka wakati mwingine, kwa heri.